18:1. 18:1.
Tasoma. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Hebu rudia tena.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Amina, ubarikiwe sana.
Na
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala sikate nini?
tamaa.
Tamaa. Kwa nini tumeambiwa tusikate tamaa? Yamkini mwana wa Mungu unaweza kuwa umeomba sana ikafika sehemu ukachoka. Yamkini mwana wa Mungu unaweza kuwa umeingia kwenye maombi ukafika ukakutana na majaribu, ukafika ukakutana na changamoto ambazo zinakudhoofisha mwili wako, ukakudhoofisha katika roho. Neno hapa linatueleza kwamba siku zote tumuombe Mungu, tusikate tamaa. Na neno limetuelekeza tusikate tamaa kwa sababu najua kabisa kwamba kuna vizuizi vitakavyokufanya mwana wa Mungu ifike sehemu ukate tamaa, ifike sehemu uchoke. Lakini neno linatuelekeza mimi na wewe tusikate tamaa, siku zote tumuombe Mungu. Unapokata tamaa tu unakuwa umetangaza kushindwa, na pale unakuwa umemtangazia Ibilisi nafasi kwamba niko tayari nifanye uwezavyo. Amina. Yaani unapokata tamaa, mwana wa Mungu, umetangaza mauti. Kwa hiyo katika changamoto zote ambazo unazipitia, hebu simama katika maombi. Maombi si lelemama. Maombi ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni vita. Na ndio maana hata siku hii ya Ijumaa ni siku ya maombi, lakini ukifika ule muda wa maombi, mwana wa Mungu, labda kama ukikuta mtu yuko mahali hapa, labda ni mmoja au wawili. Kwa lugha hiyo nyepesi kabisa, unaona kabisa hiki kipengele ni vita. Lakini tukisema leo itakuwa ni siku ya ibada ya kusifu na kuabudu, tutaanza saa 4. Ikifika tu saa 3 watu tumeshaingia tumekaa. Amina. Watu tumeshaingia tumekaa. Kwa nini maombi yanapata vita? Kwa sababu maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu aliye juu mbinguni. Mawasiliano. Na shetani anajua kabisa kwamba nikimwacha huyu mtu awasiliane na baba yake, mimi nimekwisha. Nikimwacha huyu mtu aingie kwenye kuomba, huyu baba yake aliye juu mbinguni atamtia nguvu, atamwezesha, hivyo sitopata nafasi ya kuingia kufanya uharibifu. Kwa hiyo shetani anawahi, anakuziba ili ushindwe kuomba, ili aje kwako akufanye anavyotaka muda wote. Kwa hiyo ndio maana tunaelekezwa kwamba tusikate tamaa eneo la maombi. Unapoona unapata ugumu kabisa wakati wa maombi, unapoona unapata ugumu kabisa, mwana wa Mungu, huo ndio wakati wako sahihi sasa kuingia kwenye kuomba. Hata kama usiku umejipangia kwamba nitaamka usiku niombe labda saa 4, saa 5 au saa 6, muda wote ambao umejipangia, lakini unashangaa ule muda umefika, Roho Mtakatifu anakushtua kuomba, alafu unajikuta unapata uzito kwenye kuomba. Yaani uzito ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Sisi kuna maombi tulikuwa nao tunaendelea, nadhani tunamaliza leo kama siku 5 tumefunga, saa 12 na usiku tunaamka tunaomba. Usiku ni changamoto, mwana wa Mungu, sikia. Yaani sikia kabisa. Mpaka mimi siku moja nikajioje nikasema hivi, sijui tu nikae macho tu sebuleni mpaka ule muda wa kuomba ufike, maana tulipangiana saa 8, ni parefu. Amina. Nikae tu sebuleni mpaka saa 8 ifike niombe. Lakini hayo mambo ya kuingia kitandani kwenye neti, kuna mapilo yamo mule ndani, kuna mablanketi unajifunika. Yaani kwa kweli mwili unataka mambo hayo, si ndio? Yaani mwili unayapenda hayo mambo. Siku moja nimeingia kulala, ilikuwa ni juzi. Tumemaliza ibada pale kwenye saa 4 pale nyumbani, nimeingia kulala, nimepatana na Mungu wangu kwamba saa 8 tunaamka kwa ajili ya mapatano yetu ya maombi tuliyopatana tumuombe Mungu. Nimelala kwenye mida kama saa 7:40 hivi, 30 na kitu 40. Nikashtuka. Niliposhtuka nikasema sijui niwapigie wenzangu tuamke tuombe, lakini nikasema hapana, mbona tumeambiana saa 8 kamili? Hebu ngoja nikae kidogo nisubiri saa 8 kamili. Amina. Niko kitandani na blanketi liko hapo.
Amina. Basi nimelala pale kitandani, yaani tena wenyewe nadhani walishtuka, huyu mbona anakuwaga wa kwanza kutuamsha leo vipi? Wakashtuka kuja kunipigia simu. Nashtuka hivi kuja kuangalia simu saa 8:20. Yaani muda umeshapitiliza kabisa. Ikabidi sasa niamke pale nianze kusema, "Ee Mungu nirehemu, nisaidie." Ikabidi sasa nianze tena kuomba rehema na kibali tena upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikajua kabisa mwana wa Mungu, kipengele cha maombi kisikie tu. Ukiona mtu ameingia kwenye maombi, mwana wa Mungu, inabidi na wewe umuombee.
Amen.
Yaani wewe umuombee, Bwana Yesu asifiwe, ili aweze kupata nguvu ya kuomba.
Amina.
Maombi ni vita. Bila kujikana hatuwezi. Shetani hazunguki wala haangalii wale watu ambao hawaombi. Anamwangalia yule mtu anayetangaza kwamba kesho ninaingia kwenye maombi, usiku nitaingia kwenye maombi. Huyo ndio anamwekea alama kabisa, huyo ndio anashughulika naye. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tumeambiwa tusikate tamaa. Tunapopitia madhaifu, tunapopitia changamoto, inafika sehemu mwana wa Mungu unachoka kabisa, imani inakuwa kama inatindika, kama ni ugonjwa kila siku mwana wa Mungu unahangaika, yani unaomba kama uombi, ndio ule ugonjwa unazidi kupamba moto. Lakini tumeambiwa tusikate tamaa, tusimame, tuendelee kumwomba Mungu, tutamwona Mungu akifanya kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa nini inatupasa tuombe? Kwa nini inatupasa tuombe? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza 5:8. Ni kwa nini inatupasa tumuombe Mungu? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wa 8. Ni kwa nini inatupasa tuombe? Kwa nini? Msomaji, naomba tusome pale.
5:8.
5:8. Yes.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huzunguka. Ndio maana nasema hivi, kwa nini inatupasa kuomba? Kwa sababu yule mshitaki Ibilisi anazunguka zunguka. Yaani kazi yake yeye hapa duniani ni kuzunguka zunguka na kutafuta mtu ameze. Huyo mtu ni yule mtu aliyetangaza kwamba mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake yeye ni kuzunguka. Anazunguka, anatafuta, anatafuta ili ameze. Anamtafuta mtu ili amharibie maisha, anatafuta mtu ili amvuruge. Kwa hiyo tuwe na kiasi katika mambo yetu yote tunayopitia, katika shughuli zetu za hapa na pale, tuwe na kiasi, tuingie katika kukesha, yani tuwe macho, tukae karibu na Bwana, tufanye mambo ya Mungu, tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe, kwa sababu unapokuwa unaomba, yule ibilisi anapokuwa anakuja kwako ili kutaka kukutafuna, kutaka kukuharibia maisha, kutaka kufanya jambo lililo lolote, akikukuta wewe una kiasi katika mambo ya mwili, alafu umesimama katika kukesha, manake pale ni kwamba anashindwa na kuacha. Lakini akikukuta hauna kiasi, kama katika mambo ya duniani upo katika asilimia zote, wewe masaa 24 ni kufanya biashara, hauna muda wa kumsogelea Mungu, hauna muda wa kufanya mambo ya Mungu, yule ibilisi inakuwa ni rahisi kuingia kwako na kukumeza. Maana anaweza akaingia kwako akameza ufahamu. Mwana wa Mungu, neno lihubiriweje usikie, umemezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaingia kwako anameza afya. Kila siku wewe ni mgonjwa, huwezi kufunga, unatamani kufunga huwezi, roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa kiasi, Ukikosa kukesha, mwana wa Mungu, hali inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo tunakumbushana, hebu mambo yetu tuyawekee kiasi. Hebu majukumu yetu katika mwili tuyawekee kiasi. Tupange ratiba zetu vizuri. Kama wewe ni mwajiriwa, hebu fanya shughuli zako mchana. Tuna muda mzuri wa jioni. Mwana wa Mungu, tuingie mbele za Mungu, tumuombe Mungu.
Amen.
Hapa nikisema niulize, labda hata kwa wiki hii tumeanza tangu Jumatatu, leo ni Ijumaa. Nani ambaye ameshafunga hata masaa 24 kumwomba Mungu? Tuulizane tu ili jibu ulipate wewe na mimi, si ndio?
Amina.
Tuone picha halisi kwamba ni jinsi gani hizi habari za maombi ambazo watu wa watumishi wa Mungu hatuzitilii maanani, lakini ndipo kwenye kiini cha mafanikio yetu.
Amina.
Ni nani ambaye hata ameingia basi hata masaa 12? Masaa 12 kuanzia Jumatatu hadi leo. Mimi kweli nilifunga masaa 12, nani kafunga? Amina. Ni binti ule pale mmoja. Sisi wengine haleluya, huyu mshtaki tumeshamweka kiganjani. Akija tunamtoesha, si ndio? Kwa akili zetu. Hivi tunamjua? Yaani yeye hana kazi, sisi tuna kazi. Sisi tuna majukumu, si ndio? Tuna biashara, tumeajiriwa, tunalima, tunafuga, lakini yeye hana kazi zaidi ya kuzunguka na kutafuta mtu kumeza.
Amen.
Si tunaona? Kwa hiyo tusipokuwa na maombi, mwana wa Mungu, mambo yanakuwa sio mazuri.
Amina.
Hebu tujitahidi sana. Amina. Kwa nini inatupasa tuombe? Tunaomba ili tuweze kupata nguvu, tuweze kumshinda huyu shetani. Inatupasa tuombe ili tuwe na nguvu, sio nguvu za mwilini. Inatupasa tuombe ili tupate nguvu. Bila maombi huwezi kuwa na nguvu za rohoni. Naongea habari za rohoni. Bila maombi huwezi kuwa na nguvu za kumshinda huyu ibilisi. Maana yeye kama nilivyotangulia kusema, kazi yake ni kuzunguka zunguka na kumeza. Kwa hiyo ukiwa hauna nguvu, akija kwako mwana wa Mungu, unaanguka chini, unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko 1:35.
Tasoma. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumeona neno la Mungu hapa linatuambia kwamba hata alfajiri na mapema sana, alfajiri na mapema sana, alfajiri na mapema sana, akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Sana.
Huyu ni nani mwana wa Mungu? Huyu ni nani? Yesu ambaye ni Mungu. Uweza, nguvu, mamlaka, vyote vi mabegani kwake, lakini bado anaamka alfajiri na mapema sana. Nikiongea habari za alfajiri na mapema sana, Mama Beka atakuwa ananielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Beka atakuwa ananielewa. Sisi wengine wote labda tunaweza tukawa tunafikiri inakuwaje alfajiri na mapema? Kama Mama Elshadai labda anaiuliza hii inakuwaje, si ndio?
Amina.
Lakini kuna mtu mmoja hapa, Mama Beka anaifahamu vizuri alfajiri na mapema, maana huwa anaamka kwenda kwenye biashara, si ndio?
Amina.
Alfajiri na mapema, kwanza kuamka ni changamoto.
Amina.
Hii alfajiri kuamka ni changamoto sana.
Amen.
Nilikuwa na dili moja na ndugu yangu pale Emaya la alfajiri na mapema. Lingeendelea nadhani ungenikimbia, si ndio? Lingeendelea labda angenikimbia. Maana ilikuwa ni changamoto, mimi mwenyewe tulikuwa tunanitoa jasho kuamka ile alfajiri na mapema.
Amina.
Maana usingizi ndio unakuwa umefika kwenye chorus. Kile kibaridi ndio kinakuwa kiko sasa chenyewe kwenye chorus pale. Yaani mwana wa Mungu. Lakini tunaona huyu Yesu ambaye ni Mungu alitambua kwamba Asubuhi saa 12 na kamili na saa 12:30 unatakiwa utoke ndani. Hebu nifikiri pale unaomba saa ngapi pale?
Amina.
Hauombi, unashukuru Baba, nakushukuru, umenilinda, umenitetea, umenipigania, umenipa neema tena nimeiona siku hii, Baba nitangulie. Yaani hapo, yaani tu umeshukuru tu kale kaeneo kafupi.
Amina.
Lakini kuomba kunakoitwa kuomba, mwana wa Mungu, kunatakiwa kuanzia saa hii.
Moja.
Sasa wengi asubuhi saa moja tunafikisha hapa. Wengi tunashukuru tu. Yaani tunaamka asubuhi. Yesu alikuwa anaamka asubuhi anaomba. Sisi tunaamka asubuhi tunashukuru. Tunaona tofauti. Kwa hiyo ndio maana hata tunapoingia katika utendaji mambo yanakuwa ni magumu. Yaani hakuna wepesi.
Amina.
Lakini unaona huku Yesu anapoingia katika kuanza kuhubiri Injili, mambo yanakuwa mepesi. Mapepo wenyewe wanamtambua, wanakimbia, wanasaga meno. Yaani mambo ni mepesi. Amina.
Amen.
Kwa sababu ameamka mapema, ameomba. Hebu tumuombe Mungu atusaidie. Tumuombe Mungu atusaidie. Hichi kipengele cha kuamka mapema na kuomba. Unapoamka alfajiri na kuomba, siku yako inakuwa ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Siku yako inakuwa ni nyepesi. Mambo yanakuwa ni mepesi. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina. Tusome sasa hiyo hiyo Marko sura ya kwanza mstari wa 36 hadi 39. Tuone sasa Yesu baada ya kuomba mambo yaliendeleaje.
Tasoma 36. Simoni na wenzie wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akamwambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu baada ya kutoka kwenye maombi ya alfajiri na mapema, mwana wa Mungu akaondoka, wanafunzi wake wakamfuata wakamwambia, Bwana Yesu wanakutafuta huko. Akamwambia twendeni mpaka kijiji kingine. Kwa hiyo ameondoka kwenda kwenye kile kijiji kingine, akafika akaanza kuhubiri Injili na kutoa pepo. Kazi ni nyepesi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mambo yamekuwa ni mepesi kwa sababu tayari ameshajiandaa. Tayari ameshaiandaa hiyo siku yake. Tayari uweza, nguvu, mamlaka viko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hii kazi ya kukemea, kutoa mapepo ilikuwa ni nyepesi kwa sababu aliandaa siku yake kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku yake aliandaa kwa maombi alfajiri na mapema sana. Hebu tujitahidi mwana wa Mungu, vijana, mabinti, wa mama, tujitahidi sana, tumuombe Mungu alfajiri na mapema. Amka, piga magoti, muombe Mungu. Amina. Tunaelewana watu wa Mungu? Tujitahidi. Baada ya kutoka mlimani, ameenda kuhubiri Injili, kaenda kuhubiri kwenye masinagogi. Yale masinagogi yalikuwa tayari yana wakuu wataalamu wa sheria na dini. Wazee wa dini wamelala mule kwenye masinagogi. Lakini mwanaume Yesu ameingia akaanza kuhubiri Injili na wakasikiliza Injili na mapepo yakawatoka kwa sababu alikuwa na nguvu ya maombi. Alikuwa ameshaomba. Kwa hiyo haya maneno yatufundishe mimi na wewe, kama Bwana Yesu ambaye ndiye Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye kila kitu, lakini mbona anaomba? Anaamka tena alfajiri na mapema anaingia kuomba. Mimi na wewe ni nani? Amina.
Amen.
Tuendelee mstari wa 40 hadi 42.
Tasoma. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona kazi ya Yesu inaendelea. Katoka pale mtu mwenye ukoma kaja mahali pale, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Bwana akamgusa, kitendo cha kumgusa tayari akatakasika na ukoma wake ukamwachia. Kwa hiyo hata wewe mwana wa Mungu unapoamka alfajiri na mapema, siku yako umeiandaa vizuri kwa maombi, tayari unapewa neema ambayo inakufanya kuvuka siku hiyo.
Unapewa neema, unapewa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hata mikono yako tu inapata kibali. Bwana Yesu anamgusa huyu mtu mwenye ukoma, dakika katakasika. Amina. Kwa hiyo na wewe utakapokuwa mtu wa maombi, una maombi, unamuomba Mungu, hata mikono yako hii inapata kibali. Unaingia kufanya biashara, kama pale unauza labda ni vipodozi, kama pale unauza nguo, yaani tu mtu akija, shilingi ngapi? Naona hii inauza kiasi fulani, ina kibali. Yule mtu nifungie. Na hii mikono tayari imeshapata kibali. Lakini kama hauna kibali, mwana wa Mungu, hauna maombi, yani utafika pale unashangaa mambo yamekuwa magumu, na wewe unamsaidia shetani. Asije vyuma vimekaza, huyu mama huyu atatuua. Amina. Yaani kwanza unaweza kujilaani wewe mwenyewe, yani sisi tuliokoka vinywa vyetu vimepewa mamlaka. Kwa hiyo chochote utakachokisema kinakuwa kweli. Amina. Hatutakiwi kushirikiana na wale wakikiri vile, wewe unatakiwa uwe tofauti kwa sababu wewe una mamlaka. Japo moyoni unajua kweli mambo ni magumu, lakini kwa ile mamlaka yako, hapana, Mungu yupo tu atatuvusha. Tutapita tu. Yaani unatakiwa uwe mtu ambaye unakiri, yaani ukijijengea mazingira ya kukiri, mwana wa Mungu, mambo yanakuwa ni mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Tusome tena hiyo Marko sura ya 3:1 hadi 6. Marko sura ya 3:1 hadi 6.
Tasoma. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama.
Omba Bwana wa Mungu siku zote tusikate. Omba Bwana wa Mungu siku zote tusikate tamaa, ili tuweze kukabiliana na vita ambayo iko mbele yetu. Naomba tusome Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi 13. Kutoka. Ili kushinda vita iliyopo mbele yetu. Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi 13.
Tasoma. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapigana, wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akamwangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu ile iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina. Ili tuweze kupata ushindi, tunaomba ili tuweze kupata ushindi katika changamoto yote iliyoko mbele yako, changamoto ya aina yoyote ambayo iko mbele yako, hauwezi kupata ushindi kama hautoomba. Kama hautoingia kwenye maombi, hauwezi kupata ushindi. Tumeona habari za Yesu mwenyewe, aliomba, mambo yake yakawa mepesi, kazi aliyotumwa kuifanya ikawa nyepesi na akaimaliza salama. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia habari sasa, tunamwona huyu mtumishi wa Mungu Musa. Vita ilitokea, Waamaleki walisimama kuwapiga Israeli, lakini Musa mtumishi wa Mungu akasema hapana. Akasema pasipo maombi hapa hatuwezi tukashinda Hii vita hatuwezi tukashinda hii vita. Kwa hiyo Musa akasimama akawapanga watu wake vizuri, akampanga Yoshua, akamwambia nyie nendeni mkapigane kule, lakini mimi na Haruni na Huri tutapanda mlimani twende tukaombe. Naona maombi, naona maombi. Walipokuwa kule mlimani wanaomba, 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 mikono ya Musa ikiwa juu, tunaona kabisa kule Israeli wanapata ushindi. Lakini Musa ikifika sehemu akichoka, ile mikono yake ikilegea, ikishuka chini, tunaona Waamaleki wanapata ushindi, wanaanza wanawapiga Israeli, wanawapiga Israeli. Unaona maombi jinsi yalivyo muhimu. Kumbe mwana wa Mungu unapopunguza tu maombi, kipigo kipo.
Amina.
Kipigo kinafanya nini? Kinakuhusu. Tunaona kabisa Musa mikono yake ilipokuwa inalegea, anashusha tu chini, huko Israeli wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa sana. Lakini ashukuriwe mtu mmoja katika wale wawili waliopanda na Musa kule juu mlimani, si ndio? Sijui ni Huri, sijui ni Haruni, sijui ni nani, ambaye aligundua mbona huyu Musa mikono yake ikiwa juu tunapata ushindi, na mbona mikono yake ikishuka chini tunapigwa? Hapana. Kumbe siri ya ushindi ni mikono iwe juu isishuke. Siri ya ushindi wako mimi na wewe mwana wa Mungu, maombi yasishuke muda wote, maombi yapande juu. Bwana asifiwe. Maombi pandisha juu, ukilemewa ukashusha chini, kipigo. Kwa hiyo basi tunaona wakachukua mawe wakayasogeza pale kwa mtumishi wa Mungu Musa. Kwanza kabla ya mawe walianza kushika wenyewe mikono, wanashika huku na huku, lakini saa nyingine wanachoka, mikono inapoteza ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono inapoteza nguvu, lakini baadaye wakagundua kwamba hapana, tutafute kitu ambacho kitasababisha hii mikono ikae juu moja kwa moja. Ndio wakasogeza vile vimawe, wakavichukua, wakavisogeza, wakaviweka pale. Mikono ya Musa ikakaa juu moja kwa moja. Kile kitendo cha mikono ya Musa kuwa juu moja kwa moja, wale Waamaleki walipigwa wakafutwa. Amen. Siri ya maombi. Maombi. Wale Waamaleki walipigwa wakafutwa. Mikono ya Musa ilikuwa juu. Kwa hiyo waliokuwa wanashinda vita sio wale kule waliokuwa wanapigana wakina Yoshua, ni wale waliokuwa mlimani wanaomba ndio wanasababisha watu wanashinda vita. Kwa hiyo kule wakina Musa ndio walisababisha watu wapate ushindi, walikuwa kwenye maombi. Mwana wa Mungu, ndio maana tumeambiwa hivi, siku zote tuombe, tusikate tamaa, tusichoke. Kama utajisikia mwana wa Mungu unalemewa, unapata kuchoka, hebu muombe Mungu akupe maarifa kama waliopewa hawa watu wawili waliokuwa kule na Musa. Walitafuta vijiwe vidogo vidogo wakamsogezea. Kwa hiyo mwana wa Mungu, na wewe tafuta kijiwe chako, sijui kidogo kidogo ni kipi, ili ukae kwenye maombi muda wote, usishuke. Tafuta kitu ambacho kitakusababisha ukae kwenye maombi. Hicho kitu ambacho kitakusababisha ukae kwenye maombi, mwana wa Mungu, yamkini labda unaweza ukajiwekea ratiba, maana kila kitu bila utaratibu hakiwezi kukamilika. Unakuwa kabisa na timetable yako vizuri pale, kama wale ambao wanakuwa na diet, wanakuwa wengine wameandika kwamba asubuhi nitakunywa chai labda na slice moja ya mkate, mchana nitakula mboga mboga, usiku labda nitakula tunda, si ndio? Yote haya wanafanya kwa ajili ya mwili. Lakini wale katika roho, mwana wa Mungu, ili ukae juu tu kwenye maombi, usishuke chini, weka ratiba yako vizuri. Ile ratiba itakupa nguvu kuingia kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ile ratiba itakupa nguvu. Nimetoka kuwashuhudia hapa kwamba mimi nisingekuwa nimepatana na hao watu kuingia kwenye maombi ya usiku, mimi mwenyewe tu kwa hiari yangu, mwana wa Mungu, nisingeamka, si ndio? Tukutane asubuhi. Lakini kwa sababu kuna kitu tumekiweka, kile kitu kilikuwa kinanipa nguvu, najikuta nimeamka tena, sitaki kuchelewa. Hata kama nikichelewa najua kabisa nimekosa, nataka Mungu naomba unisamehe, kwa sababu nimejiwekea karatiba kako pale. Kwa hiyo na wewe mwana wa Mungu, hebu jitahidi kabisa, weka ratiba yako vizuri, kwamba mimi japokuwa niko busy na shughuli zimenibana 1 2 3, lakini ifikapo saa ngapi lazima Alfajiri lazima niombe, ifikapo usiku lazima niamke niombe. Usipokuwa na ratiba hauwezi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bila ratiba hauwezi, unajikuta tu nitaomba, siku imeisha. Lakini ukiwa na kitu ambacho kimekufunga au umejiwekea nadhiri au umepatana kabisa na Mungu, utakuwa unasikia kinakuhimiza fanya, fanya, fanya. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tujitahidi ili tupate ushindi, tuhakikishe maombi yanakuwa juu.
Amen. Amina.
Tunaomba bila kuchoka. Tukiona tunachoka, tutafute jinsi tufanye nini ili tusichoke. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu tuwezeshe tusichoke, tupe mbinu, tufanyeje? Au la sivyo, shikana hata na wawili watatu ambao Mungu atakuonyesha kwamba basi hao shikaneni ili muweze kuomba. Katika ule upamoja pale, mwana wa Mungu, huwa kuna nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani upamoja sio sawa na unapokuwa peke yako. Maana nimewashuhudia hapa nikasema mimi nisingekuwa na watu, yaani kwa ridhaa yangu tu, labda neema tu ingenishukia, lakini kwa maamuzi yangu kabisa eti niamke. Mwana wa Mungu, nyakati hizi za usingizi mtamu, tena umekuwa mtamu kweli, sijui kwa nini. Yaani usingizi sasa hivi umekuwa ni mzuri kupitiliza. Kwa hiyo tujitahidi, tuweke utaratibu mzuri, tumuulize Mungu wetu tufanye nini kama hao watu waliokuwa mlimani wakina Musa, wakina Huri, tufanye nini mtumishi wa Mungu, mikono ikae juu ili tuweze kupata ushindi. Haleluya, haleluya, amina. Maombi pekee ndiyo yatakayo kupa kibali. Maombi pekee ndiyo yatakayokupa kibali. Ili tuweze kushinda ni lazima tupate kibali, tuwe tuna kibali. Kwa hiyo maombi pekee ndiyo yatakayotupa kibali. Hakuna kitu kingine chochote mwana wa Mungu kitakachokutambulisha sehemu yoyote isipokuwa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote ambacho kitakupa kibali cha kuingia labda kwa mfalme, cha kuingia labda ofisini, hata kama pale shuleni hao walimu wakina Maminuka. Bila maombi mwana wa Mungu huwezi ukapata kibali. Unaweza kuwa kwa wanafunzi unawafundisha, wenyewe wanasema mmeanza kugombana hivi, nyie wanafunzi gani hamuelewi? Kumbe hata kibali cha kufundisha hakipo. Amina. Ni maombi pekee mwana wa Mungu ndio anayokupa kibali.
Amina.
Usitegemee akili zako kwamba mimi na akili zangu au kwamba mimi ni mzuri sana, labda nikienda kwa mume wangu nikimfanyia 1 2 3 atanisikiliza kwa sababu ya uzuri labda wa sura au shape, si ndio? Lakini mwana wa Mungu, inaweza kufika sehemu kama hauna maombi, na hata uwe mzuri wa kiasi gani, bado mume wako anaweza kuona ufai. Maombi pekee mwana wa Mungu ndio yanakutambulisha sehemu yoyote, yanakupa kibali. Haleluya. Tusome Esther. Esther sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 12. Esther. Esther sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12. Esther. Ukitoka Nehemia unarejea Esther.
Ukitoka nani Nehemia.
Au ukitoka Esther unaingia Ayubu.
Umesema Esta ngapi?
Kama nimechelewa sana unaweza tu ukaja hata huko kwenye nani yaliyomo, sio maana Biblia si yako, si ndio?
Esta ngapi?
Ukiona Biblia kinakuchanganya unakuja tu yaliyomo, mwana wa Mungu.
Esta. Umesema
Utaangalia Esther na Esther sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12.
Esta ngapi?
Esther 1.
Soma simu.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha,
Nimesema ni maombi pekee ndio anaweza kukupa kibali, hata kama ni mbele ya mume wako. Tumesoma habari za huyu mwanamama Malkia ambaye alikuwa anaitwa Vashti. Vashti, Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mzuri wa sura. Alikuwa ni mzuri wa sura. Kwa hiyo Vashti alitumainia ule uzuri wake kwamba mfalme hawezi akafanya kitu chochote cha maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Vashti alitumainia uzuri wake. Ndio maana nakwambia mwana wa Mungu, usitumainie kitu chochote. Linga, furahi, shangilia kwa sababu una maombi. Maombi yatakupa kibali sehemu yoyote. Huyu Vashti alitegemea kwamba mfalme hata kama nikimfanyia ujeuri, maana hapa alimfanyia ujeuri. Mfalme aliandaa karamu. Baada ya kuandaa pale karamu, akaagiza watu waende wakamwite huyu malkia ambaye alikuwa anaitwa Vashti ili aje apite pale mbele watu wamtazame, yaani kwa lugha nyingine awalingishie uzuri wa mke wake. Haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini Vashti akalinga kwamba mfalme ataenda wapi, mfalme atafanya nini? Mimi ndio nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nimemaliza. Ataenda kwa nani? Hakuna mwanamke mwingine mzuri kama mimi, kwa sababu sura yangu ni nzuri mpaka alinipenda akanioa akaniweka ndani. Kumbe mwana wa Mungu, bila maombi hata uwe mzuri kiasi gani, itafika sehemu unakosa kibali na unakataliwa. Hata uwe mzuri kiasi gani, bila maombi, hata kama unafanya biashara, hata kama una bidhaa ambayo ni bora kiasi gani, itafika sehemu watu wanaikimbia, unaenda kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Hauna kibali. Kuna mwingine unakuta labda anafanya biashara, kwa mfano parachichi, anajivunia kwamba mimi leo katika hii soko la hapa, mimi leo mzigo wangu unalipa. Kwa hiyo mzigo wangu mimi leo unalipa, kwa hiyo ninaamini tu nikifika watu lazima watakuja kwangu, si ndio? Akasahau kabisa kumbe bila Mungu kuweka mkono katika hiyo biashara yake hakuna kitu, hata kama kiwe kizuri kiasi gani. Amina. Bila Mungu kuweka mkono katika jambo lako, mwana wa Mungu, hata ile jambo liweje, hata kama ni watoto, unajivunia kwamba mimi ni watoto wazuri, na watoto wana elimu, na watoto wanaotii, na watoto waelewa. Mwana wa Mungu, bila kuwa na maombi, kumhusisha Mungu asimame na watoto wako, mwana wa Mungu, inaweza kufika sehemu wakawa kama takataka. Maombi pekee ndio yanakupa kibali. Mwanamke huyu Vashti alipoteza nafasi yake ya kuwa malkia. Mfalme alighadhibika. Tena na wapambe, mwana wa Mungu wako pembeni. Haiwezekani akufanyie hivi. Ukiendelea kusoma huko chini utaona haiwezekani akufanyie hivi. Hebu achana naye huyu, ndio amekudhalilisha mno, achana naye. Kwa hiyo maombi yatakupa kibali sehemu yoyote. Umepanga parachichi zako pale, unasema kwamba mimi leo ninauza kwa sababu mzigo wangu ni mzuri. Wanakuja wateja wanasema hapana, sisi tunataka hizi ambazo tunataka kuharibika haribika, hizi ndio tunataka hizi. Amina. Amina. Hivi sinaona kwa mfano kama wale ambao wanauza ndizi. Mimi binafsi huwa napenda ndizi ambazo si ambazo zinataka kuona kuharibika, ni zinaiva sana. Kwa hiyo wewe mwenye ndizi zako ambazo zinang'aa, mwana wa Mungu, inabidi uwe na maombi. Amina. Yaani maombi pekee ndio atakupa kibali. Labda nikachukue zile zilizoiva nije nichanganye na hizi nikazitunze. Lakini tu kwa kuja kwa haraka haraka niende kwa ambazo sijui ndio zinameremeta tu hazijaiva vizuri. Kwa hiyo usijivunie kwamba mimi kitu changu ni kizuri, mimi nitasimama tu. Usijivunie kwamba mimi ni mwimbaji mzuri, pasipo mimi hawezi kufanya kitu, mwana wa Mungu. Hapana. Mwana wa Mungu, Mungu akisema kwamba akutoe, hata kama ni mwimbaji kiasi gani, utashangaa umesimama mbele ya madhabahu, mbona mwimbi? Unaanza kuwauliza watu, mbona mwimbi? Kumbe Mungu amekutoa, kile kibali kimetoka. Anakuja mtu mwingine wa hali ya kawaida tu, akisema Bwana asifiwe, unasikia kile kibali.
Amen.
Kwa hiyo usitumainie kitu ulicho nacho, hapana. Maombi pekee ndio yanakutambulisha, yanakupa kibali. Hata kama mimi nimesimama mahali hapa, nisiseme kwamba bila mimi, hapana. Ni Mungu kunipa kibali, nasimama, neno linaeleweka.
Amina.
Unaweza kuwa ni mhubiri mzuri ukajikuta unasimama, Leo mambo yanakuwa ni magumu, lakini ukiwa na maombi ukamwachia Roho Mtakatifu, mambo yanakuwa ni mepesi, kama tulivyoona kwa Yesu. Kutoka kwenye maombi kazi ikawa ni rahisi kabisa, siku ikawa ni njema kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Tusome Esther sura ya 4 14 hadi 16. Baada ya huyu Malkia Vashti kuachwa na mfalme, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa tu hajulikani. Esther pale anapata kibali, anachukua nafasi. Tusome Esther sura ya 4.
Tasoma 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa, tarudia, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ili wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Endelee. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi
Amina. Naomba uishie hapo, alafu kabla tujaingia kwenye kufanua kule, naomba tusome hiyo hiyo Esther sura ile ya pili mstari wa kwanza. Esther sura ya pili mstari wa kwanza. Tuone sasa baada ya huyu Vashti kuwa amepoteza nafasi yake ya umalkia, nafasi inaenda kwa mtu mwingine ambaye huyo mtu alikuwa anatumainia na kutegemea maombi.
Tasoma. Baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale aliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba ya mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia baada ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya vivyo. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila la Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadneza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa na umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake.
Amina, naomba tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka hapo uelewe nguvu ya maombi. Maombi pekee ndio yanayokupa kibali sehemu yoyote. Usitumainie akili zako, usitumainie chochote ulicho nacho, hapana. Usitumainie pesa, elimu, hapana. Maombi pekee. Tumeona habari za huyu mwanamke aliyekuwa mke wa mfalme Vashti. Alitumainia uzuri wake kwamba mimi hawezi kunifanya kitu mfalme, mimi ndio mimi nimemaliza. Lakini tukiendelea kusoma kule mbele, unaona kabisa watu waliokuwa pembeni walimshauri mfalme, ikafika mfalme mpaka tena akatoa amri mabikira waletwe, atafute tena mbadala wa Vashti. Bwana Yesu Mwanamke muombaji Esther, kwa sababu Mungu alikuwa anakijua kilichomo ndani yake, alikuwa ni mtii, alikuwa ni muombaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo haya yote yalifanyika kwa sababu kile kilichokuwa ndani ya Esther ndicho kilichomtambulisha, maombi. Na ndio maana hata huku mbele unaona Esther anakuja kuwaletea watu wake ushindi, kwa sababu yeye alisimama akimtumainia Mungu na alisimama akitegemea maombi tu. Hata vita ilipotaka kutokea, kama alipotaka wale watu wauliwe wakina Mordekai, lakini Esther alisimama akaagiza watu kufunga kwa ajili yake ili apate kibali aende kwa mfalme. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo maombi yanakupa kibali sehemu yoyote. Unaposimama, unapomwomba Mungu, unatiwa nguvu. Hata unapoenda sehemu ambapo mambo hayakubaliki kabisa, mambo ni magumu kabisa, ukifika mahali pale, kwa sababu tayari una neema ya Mungu ya maombi, mambo yanakuwa mepesi na jina la Bwana linabarikiwa.
Amen.
Amen. Amina. Hilo ndio neno letu la Mungu, neno la Mungu katika siku ya leo. Hebu naomba tulifanyie kazi. Tulifanyie kazi. Tulikuwa tuna